Daraja hili mimi nina historia nayo. Mnataka niwaambie hapa? Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nimefika pale kwa mzee mmoja, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Matias Mbizo, alikuwa askari OCS pale. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi kivuko hiki cha feri, nafikiri ilikuwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kilikuwa kinaharibika kila siku. Nilikuwa na pikipiki yangu nyekundu Honda. Kule pakawa na mitumbwi, na mitumbwi ile walikuwa wanavusha kwa pesa. Kwa hiyo kila mara kivuko hiki kilipokuwa kikiharibika, watu walikuwa wanapakiwa kwenye mitumbwi. Nikasogea pale kwenye mwaro, wanaambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Na ndiyo maana nilipofanikiwa kwanza nikawa Wizara ya Ujenzi, mawazo yangu yalikuwa niokoe maisha ya watu hawa na iwe kumbukumbu kubwa kwa watu waliokuwa wanapoteza maisha hapa. Lakini ninajua hatuwezi tukategemea kivuko ambacho ni temporary. Na wakati kivuko hiki na eneo hili ni muhimu sana. Wakati nimekuja mara ya kwanza Mwanza kuomba kura, nikasema hii ndiyo iwe project yangu ambayo ni lazima niimalize, kwamba nataka tujenge daraja la kuvuka la kuunganisha Kigongo na Busisi. Watu hawakuamini, wanasema haiwezekani, anaota, hizi ni kampeni tu. Gharama ya daraja hili litakuwa karibu bilioni 700, na fedha zote zinatolewa na serikali na hakuna hata fedha moja tuliyokopa. Hii ndiyo maana ya kusema Tanzania tunaweza na Tanzania ni tajiri. Daraja hili litakuwa refu kuliko madaraja yote yaliyoko kwenye Afrika Mashariki na ya Kati. Litakuwa na kilomita 3.2. Na ndiyo maana ninamuomba Mwenyezi Mungu, na ninyi najua mnamuomba Mwenyezi Mungu ili siku moja hili daraja likakamilike. Nina matumaini kwamba watamaliza kabla ya muda. Na ndiyo maana ninamuomba contractor na consultant na wasimamizi TANROADS, pesa ipo. Pesa hakuna tatizo. Pesa ya Watanzania ipo. Wafanye kazi usiku na mchana, wawe na shifti nyingi. Wengine wanafanya hapa, wengine katikati, wengine chini, wengine pembeni, bange kunkonko, bange kunuma, ili kazi hii imalizike haraka, ili Watanzania waweze kuifaidi hili.